Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza mechi yetu salama ya Coastal Union, tumeweza kurejea Dar es Salaam salama kabisa jana, na kiukweli tuko katika maandalizi ya mechi ya kesho ya Singida. Siku zote hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Singida, tunajua uzuri wa Singida na ubora wao kabisa. Kwa hiyo sisi tumejipanga pamoja na uzuri wao na ubora wao Singida, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Kiukweli itakuwa ni mechi ya ushindani na ni mechi ngumu kama nilivyosema kabisa. Singida ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina benchi nzuri, ni timu ambayo inatupaga shida sana tunapokutana nao sisi kwa jinsi ambavyo aina ya mpira ambao wanaocheza. Sisi kama Simba tunalifahamu hilo na tunajua ubora wa Singida na ugumu waliokuwa nao, lakini tumejipanga pamoja na ubora wao na uzuri wao na kila walichokuwa nacho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Tumechukua tahadhari kubwa sana kiukweli. Singida ni timu ambayo ukifanya makosa muda wote wanaweza kukuadhibu, na ni kweli kama umesema, tumekuwa tukifanya makosa katika mechi mbili ambayo ni ya Prison na mechi ya Coast, tumeweza kuruhusu magoli. Kwa hiyo tutahakikisha tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha hatutafanya makosa kama hayo katika game ya kesho, kwa sababu kama unafanya makosa ya hayo kwa timu kama Singida unaweza kukuadhibu. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tumeweza kurekebisha makosa yale yasiweze kujirudia katika game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa kweli, kwa sababu ukiangalia game ziko tight kila baada ya siku mbili, kwa hiyo nafikiri kunaweza kuwa kuna mabadiliko kutokana na kuwapa baadhi ya wachezaji mapumziko. Kwa hiyo nafikiri sisi kama benchi tutakaa na kuangalia ni nani ambaye anatufaa kuwakilisha katika mchezo wa kesho. La mimi kwanza niweze kuwapongeza wachezaji, kuweza kupongeza sisi benchi pamoja na viongozi. Kiukweli hakuna morali yote iliyopungua mpaka sasa hivi. Hali yetu bado iko juu sana na bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri katika ligi. Kwa hiyo bado morali yetu iko vizuri kabisa.
Labda
Kwanza mimi niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kila hali kwa kweli, na niwaombe kesho waje kwa wingi na hatutawaangusha kwa kweli. Tutahakikisha kufanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji tukifanya. Kwa hiyo nawakaribisha waje Chamazi watupe support, na sisi tunaahidi kuwafurahisha katika game ya kesho.